Viongozi wa dini Malindi wametoa wito kwa viongozi wa Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla kuingilia kati swala la maandamano ya siku ya Jumatatu yatakayoandaliwa na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, kwa hofu ya kwamba maandamano hayo huenda yakasababisha maafa kwa baadhi ya wananchi.
Raila Amolo Odinga hatakuwa na uwezo wa vijana wake, wa watu wake. Kwa hivyo maandamano kwa sababu hiyo si mazuri. Kwa nini rais wetu asimwambie Raila njoo tusemezane? Hii haimaanishi handshake. Naomba maandamano haya yawe called off ili pawe na dialogue. Tafadhalini viongozi wetu, Kenya hii si yenu ninyi wawili. Wacheni kujifikiria hivyo. Kenya ni ya kila mtu, na kwa ajili hiyo give a room for dialogue. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waingilie swala hili kabla ya Jumatatu, na nisingependa mimi tungojee tokeo kama la Kofi Annan ambalo ni mpaka damu nyingi zimemwagika ndio wanajitokeza.
Viongozi wa dini wakiongozwa na Askofu Thomas Kakala wamemtaka Rais William Ruto na Raila Odinga kutatua mzozo baina yao kwa kuzungumza.
Tusipokuwa waangalifu, tunaweza badala ya kwamba tuwe tunatoa sauti zetu na hisia zetu, tuiweke nchi hii ndani ya lindi la matatizo makubwa ya kiuchumi, matatizo makubwa ya kiutalii, matatizo makubwa ya hata ile peace fiber ambayo tumeendelea kuifurahia tangu tulipokuwa na uchaguzi mpaka leo. Wito wangu kwa wale ambao wanaandaa maandamano na kwa serikali ni kwamba maandamano mara nyingi yanafanyika kama last resolution, na sioni ya kwamba tuwe tumefikia pale. Mwito wangu, ninaita viongozi hawa ambao wanaandaa maandamano pamoja na viongozi wa serikali kuanzia rais na kiongozi wa upinzani, kwamba watu hao wawili waweze kukutana, kuwe na dialogue.
Mchungaji William Katama wa Malindi amehoji kuwa maandamano hayo yanahatarisha ukuaji wa uchumi wa nchi zaidi itakayoathiri taifa.
Msimamo wetu kama kanisa na viongozi ni kwamba jambo hili hatuoni kama linalete amani na kusudi yake haisi ya kuweka Wakenya pamoja. Ya pili ni kwamba tuko na katiba ambao inatawala sisi zote na hakuna mmoja ambaye ako juu ya katiba. Na tungeomba mwito kwa viongozi, zaidi wale ambao wanasema watatembea hadi Ikulu, wafikirie tena, na kama tungeulizwa mbele ya kufanya hayo tarehe 20, wangejaribu njia zozote za kuweza kuzungumzia mambo haya kwa njia ya kikatiba.
Viongozi hao wa dini hivyo basi wamewasihi wapinzani hao Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kukumbatia amani na kukuza mazungumzo badala ya kuandamana.
Kitu ambacho kwamba tungeomba taifa letu la Kenya lina haja zaidi hali ya kiuchumi. Ni kweli maisha yamepanda, gharama vitu vimepanda, hali imekuwa ngumu katika hali ya kimaisha. Kwa maana hiyo tungemwomba kiongozi wa maandamano ambao kwamba ni Bwana Raila aweze kurudi chini na kukaa na president wetu wa kitaifa, serikali yetu ya taifa Uhuru na Bwana Ruto, wakae chini waweze kuzungumza kuweza kutatua tatizo lile lilioko kati yao hao wawili. Na sisi tunaamini ya kuwa kama viongozi wa kidini maandamano hayawezi yakaleta manufaa yoyote. Hatujawahi kuona maandamano yakipatikana faida yoyote tangu tumeanza kufanya maandamano, isipokuwa ni mauaji na uharibifu wa mali za kibiashara.
Mariam Bashir, Runinga Ebru.